Alikuwa anakunywa kwa ajili ya ile tatizo lake. Unajua yule ni mtu wa dini, kwa hiyo alikuwa ameamini kwamba nikinywa mafuta nitapata uponyaji. Haya Mwamposa. Kwa anakunywa, anapaka, anakunywa, anapaka. Unaona, na alikuja na zaidi ya hivi, alikuja kama na vichupa 4 5. Kingine kuna mtu unajua yale mafuta Mwamposa hayanyimwi mtu, akija mtu akiomba anapewa. Sasa tumegawa kichupa kimoja, tumebaki na vichupa 4 na maji. Akaniambia maji sikuweza kubeba mengi, nimebeba chupa moja kutokana na nilivyokuwa najisikia vibaya, nikaona yatanilemea ni mazito, na kwa sababu Arusha bado yapo yanapatikana, nikihitaji nitakuomba ukanichukulie. Nikamwambia sawa. Akaja na maji chupa moja, akawa amekunywa yale maji, ameyamaliza. Yaani kwa jinsi mimi nilivyokuwa naona alikuwa anapata nafuu, na yeye mwenyewe alikuwa anasema sisikii tena huku mahali panaponiuma. Yaani kwa mke ile Jumatatu sasa anasema sisikii mahali panaponiuma zaidi ya hapa kwenye koo ndo pamebaki kama kidonda. Nikamwambia ni labda vile ulikohoa kwa ajili ya ile vumbi sana, ndio labda kimesababisha ukapata vidonda vya hapo kwenye koo. Akasema lakini haya mafuta yatanisaidia, wewe niletee tu dawa za kutuliza maumivu. Nikaenda nikamchukulia dawa ya kutuliza maumivu, hiyo ya vidonda vya tumbo ya kutuliza maumivu, omeprazole zile. Akawa na meza, naendelea kunywa mafuta yake hivyo. Alikuwa anakunywa kama dozi, akiamka asubuhi anakunywa, mchana anakunywa, jioni anakunywa, kupaka hivyo. Yaani asubuhi tulivyoamka, tumeamka wote wawili. Kwanza yeye ndo aliniamsha, akaniambia amka, tukaamka. Nilivyoamka nikawa nimeandaa vitu, nimepika, maana niliwahi kuamka sana. Nikapika chakula cha kwake ambacho natakiwa nimwekee uji, nikapika chai, kitafuno, kila kitu kipo. Aka muda wa kusali ukafika, tukaamka wote tukasali. Nikamwambia sasa mimi nafanyaje? Naondoka. Akaniambia sawa. Nikafika nje nikawa nimesahau simu, nikarudi tena ndani nikaja kuchukua, akanipa simu, akaniambia ulikuwa umesahau simu? Nikamwambia eh. Akaniambia basi. Nikanipa simu nikaondoka, nikamwambia bye bye. Nikaondoka. Nikafika kazini, nikakaa. Nilivyokaa ikafika saa 4. Muda saa 4 hiyo unakotaga muda mwingine ni muda wa mapumziko, tumepumzika. Kanipigia simu. Alivyonipigia simu nikapokea, vipi safi? Akaniambia ndo nimeamka na kunywa chai. Nikamwambia usimeze dawa yoyote hata hiyo omeprazole bila hujanywa chai. Kunywa chai ushibe ndio ufanye. Akaniambia hamna shida, lakini kama sauti inafifia kidogo, nikamwambia ni kama ni mkwaruzo kwenye sauti, kula asali. Kuna asali nilikuwa nimeletewa na mimi kifua kilikuwa nasikia maumivu kwenye kifua kidogo, nikasema ngoja nianze kutumia asali. Nikamwambia asali si ipo? Akaniambia ipo. Nikamwambia basi tumia hiyo asali. Akawa ametumia ile asali. Basi ikafika saa 6 nikampigia simu saa 6 kama na nusu hivi. Nikasema ngoja nimjulie tena hali. Hakupokea, nikaona na kesi labda kama kalala kapumzika. Nikasema akiamka atanipigia, maana sio kawaida yake kutokufanyaje kunitafuta. Ikafika saa 7 nikapiga tena hapokei. Saa 9 ilipofika nikaona napiga hapokei, nikaanza kuingiwa na hofu.
Na sio kawaida yake.
Sio kawaida. Yaani hata kama hujamtafuta atakutafuta. Au ukiona tu hata nipiga, saa hiyo hiyo simu ameshapiga. Nikaanza kuingiwa wasiwasi, lakini sasa pale kazini kukawa kuna wateja wameingia. Wale wateja wakachukua kama muda kidogo. Walivyochukua kama muda kidogo, muda wa kutoka mimi tukawa tumechelewa. Tumetoka kama saa 11 kasoro. Mbio nikaenda, nikafika, nikasema kuliko nifike mpaka annex nije nipande bajaji, afadhali nipande pikipiki ndio itaniwaisha. Kapanda pikipiki, nikaja pikipiki kanishusha hapo, nikaja hapa na nikuja hapa ndani kuingia ile, nikakuta hajafunga mlango hata. Dirisha liko amefungua dirisha lakini pazia ameliacha kama vile lilivyo, mlango amerudishia tu, pazia liko nje, mlango karudishia na ndala ziko kwa hapo nje. Sasa mimi sinakuja haraka nikasukuma mlango. Niliposukuma mlango tu nikakuta tayari mtu kashadondoka, katapika damu kwenye ndoo, maana nguvu zikamwishia na yeye akadondoka. Sasa ndo na mimi nikataharuki sasa, nikawa napiga kelele ili nipate msaada. Maana ndo wale watu sasa wakaja, watu walivyokuja na maaskari si walikuwa wako eneo hili ile.
Vile watu wakaja sasa.
Wakaja na wenyewe wale maaskari ndo wakawa wamenituliza hapo, ndo mlivyonikuta pale niko na hao maaskari.